Niseme kwamba TAKUKURU mkoa wa Songwe tuko tayari kuhesabiwa. Naombeni na nyie wanahabari muwe tayari kuhesabiwa pia, kwa sababu hili jambo ni jukumu la kitaifa. Ndio tunaangalia masuala ya uchumi, kwamba tuna wananchi wangapi, ili serikali iweze kupanga bajeti ya kutosha kwa wananchi wake. Sensa ni ajira kwa vijana, ni sehemu ya ajira kwa vijana. TAKUKURU tumejipanga kwa sababu sisi kwa mujibu wa mwongozo, mimi ni mjumbe wa sensa mkoa. Wajibu wangu ni kufuatilia. Wajibu wangu mimi, kuna fedha za serikali zinakuja kwa ajili ya kazi hii. Wajibu wangu ni kuhakikisha kwamba fedha hizi zimefanya kazi iliyokusudiwa. Lakini wajibu wangu pia ni kuhakikisha kwamba watu ambao wanateuliwa kwa ajili ya kufanya kazi hizi, kwa mfano ile michakato ya kuwachagua na nini na nini, taratibu zinafuatwa, interview zile mpaka wanapewa. Lakini wajibu wangu ni kuhakikisha kwamba mpaka sasa hizi mnaona kuna wengine wako huko wanafanya mafunzo, ni mchakato, wale wamechakatwa, wamepitwa kwenye mchakato mpaka kuona wana sifa ndo wakapita. Sasa hivi wana mafunzo, wanapata mafunzo. Lakini wajibu wangu ni kuhakikisha kwamba wale vijana wetu, kuna makalani wa sensa, kuna makalani maudhui, wale wanaohusika na mambo ya maudhui na wasimamizi wengine, kuhakikisha kwamba haki zao wanapewa kama ilivyokusudiwa. Huo ndo wajibu wangu mimi kama mjumbe wa sensa mkoa. Kwanza, fedha iliyoingia imefanya kazi iliyokusudiwa, lakini pia watu ambao wako kwenye hiyo michakato, kwenye interview, je, wanapita kwa utaratibu? Hakuna rushwa hapo? Lakini pia haki zao, je, wanaangaliwaje? Kwa huo ni wajibu wangu. Sasa unaweza ukapewa ukaambiwa kule wanapofanya interview wamechukua upendeleo, wanafanya upendeleo. Kwa hiyo unafuatia unakuta pengine kweli, pengine sio kweli. Nimeyapokea malalamiko mengine, nimetoa ushauri, mengine ni yako kwenye uchunguzi. Lakini pia tunashauriana na mratibu wa sensa wa mkoa na mwenyekiti wa sensa wa mkoa ambaye pia ni mkuu wa mkoa, lakini na wakurugenzi ambao pia ndio watendaji wa zoezi hili. Tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba wananchi tarehe 23 mwezi wa 8 wanahesabiwa na fedha ya umma inafanya kazi iliyokusudiwa. Sensa kwa maendeleo ya taifa, tujiandae kuhesabiwa.
Elimu ufunguo wa maisha, tuwape watoto elimu. Leni watoto kwa njia ipasayo, nao hawatasahau.
Habari njema kwa wazazi wote na walezi wote. Twiza English Medium Pre and Primary School iliyosajiliwa kwa namba EM 19299 inatangaza nafasi za masomo kwa mwaka 2022. Tunapenda kuwatangazia wazazi na walezi wote wenye watoto walio na sifa za kujiunga darasa la kwanza, la pili na la tatu, na masomo ya awali tunaendelea kupokea kwa muhula wa masomo kwa mwaka 2022. Shule ipo mkoani Songwe, wilaya ya Momba, mji wa Tunduma, karibu na soko kuu la mazao. Shule na mazingira bora, pia ina usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wote. Chakula hupatikana shuleni kuanzia chai asubuhi na chakula cha mchana. Kwa maelezo zaidi unaweza sasa kufika moja kwa moja shuleni Twiza au tupigie simu namba 0758 121 302 au 0757 664 298 na 0742 751 629. Email twiza.schools@gmail.com.
Soma, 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 kumjua Mungu. Soma, soma, kisha peleka Injili. Nenda, watu waangamia kwa kukosa maarifa.